Ni Jumapili ya tarehe 22 Novemba mwaka 2020. Mtazamaji, karibu mahali popote ulipo kwa matukio ya West TV. Taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku nzima. Wanahabari wetu wamekita kambi na kupiga kambi katika maeneo tofauti ya eneo hili kuweza kukujuza, kukupasha na kufahamisha taarifa zile ambazo zinakuathiri wewe, taarifa zile ambazo zinakuhusu wewe. Kila siku ya Jumapili basi tunakuja karibu nawe, kinyume na tunavyofanya Jumatatu hadi Jumamosi. Jumapili tunazileta taarifa hizi karibu nawe, manake ni taarifa ambazo zinakuhusu, taarifa ambazo zinakuathiri. Tunakuja kuangazia maendeleo, tunakuja kuangazia vitu tofauti tofauti katika eneo lako. Leo hii tumedunda katika eneo bunge la Vihiga, bila shaka katika kaunti ya Vihiga, ambapo kuna chama cha ushirika cha wakulima wa ng'ombe wa maziwa kinaitwa Vihiga Dairy Corporation. Kuna mradi ambao uko hapa, mradi ambao unanufaisha wakulima kweli kweli. Wakulima kutoka eneo hili wana kila sababu ya kuleta maziwa yao hapa kwa sababu bei ya maziwa ni nzuri, alafu inasemekana kwamba wanalipwa kwa wakati. Lakini tutasikia kutoka kwa wakulima wenyewe, tutasikia kutoka kwa viongozi wa chama hichi mambo yako vipi. Ni chama ambacho nafahamishwa kilianza mwaka wa 1989 lakini kikakuja kufifia kutokana na uongozi mbaya, japo kiliinuka tena mwaka 2014 baada ya uongozi uliokuwepo kuweza kubadilishwa, kufanyiwa marekebisho na kuimarisha huduma kwa wakulima. Ni chama ambacho kina ushirika kutoka kwa ama kinashirikiana na serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti ya Vihiga na vile vile chama kimoja cha ushirika kutoka taifa la Ujerumani kuimarisha mambo yake, kuimarisha huduma kwa wakulima. Tapiga story na wakulima, tapiga story vile vile na uongozi wa chama hichi, ni vipi kinanufaisha wakazi, ni vipi kaunti ya Vihiga inajulikana kwa kukuza majani chai. Mbona wakaamua kuleta chama cha ushirika cha wakulima wa kufuga ng'ombe wa maziwa na si wakulima wa majani chai? Naitwa Samuel Munai, mahali popote ulipo na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa hizi, nikielekezwa na Eric Lumbasi kuhakikisha tu kwamba picha na sauti zinakupa taswira ya kile ambacho tunaangazia kutoka eneo hili. Moja kwa moja tuende katika taarifa zetu. Baada ya taarifa, tutakuwa tunafanya mahojiano na uongozi wa chama hichi, wakulima wa chama hichi watueleze mengi zaidi kuhusiana na chama hichi cha ushirika. Tuanze na taarifa kutoka eneo bunge la Butere ambapo mwanasiasa Habel Nanjendo Bushuru kutoka eneo bunge la Butere amejitokeza na kuanza kuchapisha nakala ya ripoti ya BBI ili kuanza kugawa kwa wenyeji wa Butere wasome na kuielewa ripoti hiyo na kufanya uamuzi bila kushurutishwa na mtu yoyote yule. Anatueleza mengi mwanahabari wetu Meshak Obonyo.
Kulingana na Nanjendo, anasema kuwa watu wengi hawana uwezo wa kupata ripoti hiyo na kusoma, wakibaki kufata msukumo wa wanasiasa bila kujua kilicho kwenye ripoti hiyo, na hii itawasaidia kusoma ripoti hiyo na kufanya uamuzi wenyewe.
Maanake watu wa Butere huwa wanasikia maneno ya BBI, wengine wanasema ni mbaya, wengine wanasema ni mzuri, lakini wachahai pata BBI document. Leo nimeamua mimi mwenyewe kama kiongozi wa Butere nifanye copies ya BBI copies, nipatiane vijana wetu na wamama ili waende through hiyo copies wasome na wenyewe bila mtu kumsukuma aamue anapikia yes ama anakataa kupika. Ndio siku ya leo tunapatiana hiyo document. Lakini mimi nataka kuomba watu wetu wa Butere wasome hiyo kwa njia mzuri, na ile kitu mimi naona ndani ni mzuri, inaleta pesa kutoka kwa county ikuja katika ward level. Manake sisi kama wa viongozi wa Butere tuko na shida kidogo, manake pesa haifiki katika ward level.
Aidha, kulingana na Korokoro, ametoa wito kwa serikali kufanyia ripoti hiyo baadhi ya vipengele kabla ya kura ya maamuzi.
Mimi nataka kusema wafanye small amendment. Kwa nini? Sababu mtu kama kwa mfano kama rais wetu Honorable Uhuru Muigai Kenyatta sasa anawacha kuwa president, anataka kuenda kupumzika nyumbani, na labda yeye kwa roho yake anataka akuwe prime minister.
Mtu anakuwa President of Republic of Kenya, unaweza kumtoa namna gani aende asimame kitu huko Othaya ama Gatundu ndiye akuwe president, ndiye akuja apate prime minister? Sio wampinga wamwambie atachakua kutoka kwa MPs. Hapana, kwa mfano kama huko kwetu Butere, Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, yeye amekuwa mbunge wa Butere miaka 10. Yeye amekuwa governor wa Kakamega miaka 10. Amekuwa Council of Governors miaka 4. Amekuwa rated vizuri kabisa kama number 1 katika Republic of Kenya. And when he was the minister, huyu alikuwa tena number 1 katika Republic of Kenya ministry yake. Utamfanya namna gani yeye tena akuja simama ubunge ndiye aende apate prime minister?
Baadhi ya wale waliopokea wameeleza kuwa hii itawasaidia kujisomea, huku wakitoa wito kwa viongozi wengine vilevile kujitolea na kuchapisha vitabu hivyo ili wenyeji mashinani waweze kuvipata.
Kwa sababu hii kitu tunasikianga tu, lakini tunamshukuru ameleta hii BBI ili tuende tuisome, tuelewe, ndio tuamue kama tutaipinga ama tutaiunga mkono. Sisi saa hizi hatuiungi mkono wala hatuipingi kwa sababu hatujui inasema nini.
Sijasoma BBI vizuri, lakini kuna mahali nimekuzia kuzia kidogo upande wa ukulima. Ukiangalia zile vipengele ambazo iko kwa BBI, upande wa ukulima imefinywa sana, na ujue ukulima ndio uti wa mkongo ambayo imeshika Kenya. Sasa kama wanaweza rekebisha hapo mahali pa ukulima, basi itakuwa sawa.
Nikiripotia West TV kutoka soko la Sabatia, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.
Kana asome kwa njia mzuri.
Tukitoka Butere, mtazamaji, tutue katika kaunti ya Bungoma ambapo wakazi wa eneo la Kikai wamemtaka mwanakandarasi anayekarabati barabara ya kutoka Namwela hadi Kapsokonyi kutengeza bomba la maji alilopasua kando ya barabara hiyo kuwawezesha kupata maji safi ya matumizi. Anatufahamisha mengi mwanahabari wetu Eric Lumbasi.
Wakazi hao wanahoji kuwa wamekosa huduma za maji kwa muda tangu wanaotengeneza barabara hiyo kuharibu bomba hilo, wakisema wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kuipata kwingineko.
Tuko na mtoni hapo mahali watu wanakunywanga maji, lakini naona sawasawa kama wanataka kufunika hiyo mahali wanakunywanga maji. Sasa kama serikali inalima barabara, sijui kama watatutengenezea hiyo mahali ama hapana. Tunaomba kama wataweza kufunika hiyo, lazima watutengenezee sisi watu na ng'ombe wanafaidika kwa maji. Ikawa hivyo sasa, wala ambao wako karibu, tuombe serikali na serikali tufanyie heshima, alafu watutengenezea hiyo maji.
Tuna kwa maji hapa imefunikwa na hiyo watu ambao unatumia, na kuna wengine ambao wanataka ufurute kutoka juu ipite na mapipe, alafu watu wapate maji kwa mapomba poma poma poma.
Hata hivyo, wamemtaka mwanakandarasi huyo pia kuwapa ajira wakazi kutoka eneo hilo, akisema wanastahili pia kunufaika na ujenzi huo wa barabara.
Mambo yenye yako saa hii ni ile watu wanataka kazi. So hiyo ndio tungeona tungekaa chini alafu tuone venye tunaweza saidiana, alafu watu wa area kidogo wapate, wengine tupate kidogo kidogo, hivyo ndio maisha yaendelee.
Kwa majina naitwa Chendrix Wekesa, natoka mahali hapa. Sisi wameandikisha watu wenye wanatoka mbali, na sisi tuko karibu, hata hatujawahi pata kazi. Maji yenye tunakunywa sio mzuri. Tena sisi mahali tunatoka hatuna usaidizi.
Naomba MCA akusaidie huku, hatuna maji. Kwa vijana ona tumekaa tu, hakuna kazi nini. Kwa hiyo ndio naomba.
Maoni yangu ninasema mahali tuko hapa mtoni, tunataka mahali tunaingia kwa matuka wa kuwekea kitu kama kalavati ili tukifuka tunafuka vizuri. Kuna maji inatokanga juu ile mzito inasapata mtoto akipita inaweza pita nayo.
Eric Lumbasi, West TV, Kikai, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.
Tusalie pale Bungoma mtazamaji, ambapo wahudumu wa bodaboda wamehimizwa kuzingatia sheria za barabarani wanapoendeleza shughuli zao ili kupunguza visa vya ajali ambavyo vimekithiri eneo hilo. Na tueleza mengi mwanahabari wetu Edwin Sasaka.
Akizungumza kwenye hafla ya kumkaribisha nyumbani mwenyekiti wa huduma bodaboda mjini Webuye Andrew Kiveu iliyoandaliwa katika kijiji cha Nang'oto wadi ya Marake eneo bunge la Webuye Mashariki, mkurugenzi wa mpango maalum katika serikali ya kaunti ya Bungoma Bikaro Buyela alioji kuwa ajali nyingi hutokea miongoni mwa wahudumu hao kutokana na kutozingatia sheria za barabara.
Tuendeshe pikipiki kwa njia mzuri. Kwa hivyo, kwa sababu tukiendelea kuendesha pikipiki carelessly, we are breeding widows. Na tukibreed widows tunaleta chokora. Ukifa saa hii, bibi yako anaenda Nairobi kufanya umaid na watoto wako wanaenda kwa street. Kwa hivyo mimi naomba tu mambo ya road safety, let us observe mambo ya road safety.
Naye naibu katibu wa serikali ya kaunti ya Bungoma Isaac Mkenya amewataka wahudumu hao kutotumiwa vibaya na wanasiasa na badala yake kuzingatia mambo yenye manufaa kwao, huku msimamizi wa wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Bungoma Job Chelongo akiwahimiza wahudumu hao kuchukua bima ya afya NHIF ili wasaidike wanapougua.
Na waomba nyinyi wote, kila mtu achukue kadi ya National Hospital Insurance Fund. So kama hujachukua tusaidiane. Hata mimi Chelongo niko tayari kukusaidia pesa kidogo kidogo, hata wewe ulipe. Sikalikario.
Wanasiasa watutumie sisi kwa sababu nyinyi ni wenzetu. Kesho naweza saidia mtoto wangu, kesho naweza saidia mtoto wako, si ndio? Watoto yenu na yangu ni rika moja, so tukitumika tuta lose focus na viongozi pia watatoroka. Sawa sawa. So tukiwa focused tutajiuza, kwa sababu Mswahili anasema kizuri cha juu na kibaya cha jitembeza. That is what I wanted to tell you, kwa sababu nyinyi ni wenzangu. Sawa sawa.
Andrew Kiveu aliyeteuliwa mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda mjini Webuye ameahidi kushirikiana na wahudumu hao huku akisema kuwa atahakikisha kuwa usalama wao unapewa kipaumbele.
Bodaboda wamesoma, bodaboda wamepeleka makaratasi ya Bungoma wakitaka mambo ya village administrators. Si, mimi kama chairman kwa niaba ya kaunti mzima ya Bungoma naomba tu at least bodaboda mmoja kwa kila ward. Kwa hiyo nafasi 236 tupatie tu 45, tutafanya kazi na nyinyi. Usalama wa Webuye saa hii tujue kuna corona, na serikali ikiongozwa na rais mwenyewe amesema curfew inaanza saa 4 inaisha saa 10. Mabasi nafunga saa 3, hata mabasi saa 4 wawe kwa nyu. Sasa wewe bodaboda ukipatikana barabarani saa 5 usiku ukinipigia simu nikisema siwezi kushughulikia, sio kupenda kwangu, ni kupenda kwa usalama wako na kuzingatia maagizo ya afya. Sawa sawa. Kila wakati unapokuwa barabarani weka mask.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Nang'oto wadi ya Marake eneo bunge la Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.
Na mtazamaji, hewani ni matukio ya West TV, taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku nzima. Wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti kuweza kukuletea taarifa ambazo zinakuathiri wewe, zinakuhusu wewe, za kuweza kukufahamisha, kukujuza na kukufahamisha mengi zaidi. Siku ya Jumapili tunakuja karibu nawe. Leo hii tumedunda katika eneo bunge la Vihiga, katika mojawapo ya chama kimoja cha ushirika wa wakulima wafugaji wa ng'ombe maziwa. Tutajiunga na Damaris hapa ambaye ni mhudumu hapa, tueleze mkulima akileta maziwa, maziwa yanafanywa vipi, yanafika vipi, yanapelekwa wapi na nini kinachojiri katika eneo hili, kuweza kukueleza tu vile mambo yanafanyika katika eneo hili. Karibu sana Damaris. Kwa yule ambaye kujui, mwambie jina lako la pili alafu tuendelee.
Mimi kwa majina naitwa Damaris Kasudi, ninahudumu katika Vihiga Dairy. Mi ndio nachukua maziwa na receive maziwa nikiangalia jinsi maziwa inahitajika kukua. Maziwa mkulima anapoleta katika Vihiga Dairy lazima tuangalie maziwa, lazima tuangalie, kitu cha kwanza ni kuangalia penye amebebea ni pasafi. Alafu kisha angalia kala ya maziwa ni mzuri.
Kisha malizana na hiyo, naangalia harufu yake pia ni mzuri, ndio unaanza kuchukua vipimo, unachukua lactometer, unataka kujua hiyo maziwa yenyewe uzito wake uko sawa. Ukimalizana na uzito, inafaa angalia kama uzito sio sawa, tuko na mashine nyingine ya kupima maji pia, unaangalia maji iko ndani kiasi gani. Tukishamalizana na hiyo kupima na kuangalia uzito wa maziwa na kuangalia usafi wa maziwa na kuangalia jinsi maziwa ilivyo, unaweza ichukua, tunaichunga, tunaiweka kwa weighing scale tujue mkulima ameleta maziwa kiasi gani, kilo zake ni ngapi.
Kwa hivyo hapa ni kupima.
Tukisha receive kuitazama hivyo, hapa ni kuchukua sasa tujue ameleta kilo ngapi kwenye dairy. Akishaleta hivyo, tunaichukua tunaiweka kando, tunaipima tukiendelea na wengine hivyo hivyo, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Tukishamalizana nayo tunaweka hiyo maziwa, tutaigawa ile ya kuuza hivyo raw milk vile iko hivyo. Kuna ile tutatengeneza, tuta value add, tutatengeneza yogurt na tutatenga pia ya kutengeneza mala. Baada ya hizo maziwa tukisha receive hivyo, tukishazipanga kwa vitengo hivyo, tunachukua tunazipeleka kwa sehemu ile ya mala tunatengeneza mala, ile ya yogurt tunatengeneza yogurt, na ile ya kuuza hivyo tunaiuza hivyo. Alafu siku kama ni masaa za asubuhi tunakuwa tumefunga hiyo kazi, tutamaliza.
Umezungumza kuhusiana na kala, umezungumza na uzito, umezungumza na harufu. Mkulima akileta maziwa ambayo kidogo hayana uzito, hayana ile rangi ambayo inahitajika, na pia harufu yake kidogo haiendani sawa na viwango vyenu, mtafanyaje? Mtamshauri vipi?
Hiyo kwanza kabla hata hajaanza kuleta maziwa, kitu cha kwanza akiingia kuja kujiunga na hiki kikundi, lazima tunamwambia kwanza maziwa lazima ikuwe safi, usichanganye maziwa baridi na moto, baridi usichanganye kwenye umekamua, usichemshe maziwa. Hizo ndio instruction tunampea siku tu ya kwanza kabla alete, na akileta ukishamuelezea tunairudisha tu hiyo wakati, hakuna mambo mengine. Tukiangalia kala yake sio mzuri tunaireject, tukiangalia uzito sio ufai tunaireject. Sasa hiyo ni kitu ameshajua juu tunamuelezea siku tu ya kwanza akikuja kujisajili tunamuelezea hiyo.
Asante sana madam kwa kutueleza vizuri zaidi. Tutaendelea zaidi huko ndani tuone nini ambacho kinaendelea baada ya maziwa kupatikana. Sasa mtazamaji, bado tumepiga kambi katika afisi hizi ambapo kuna maziwa yanaletwa na wakulima, kinaitwa Vihiga Dairy Coolant Plant, ambapo kuna bohari, kuna bomba. Sasa Damaris bado yuko nasi, atatueleza nini kinafanyika hapa. Ametueleza jinsi maziwa yanavyopokelewa, yakishapokelewa yanafanywa vipi. Sasa hivi tuko na bomba hili. Damaris, naomba tufafanulie bomba hili linaitwaje, bomba hili linafanya kazi ipi?
Asante sana. Maziwa tukishaichukua, tukishaangalia mambo na maziwa na usafi na uzito, tukishaitenga katika vitengo, ile ambayo imebaki tunaichemsha. Baada ya kuchemsha, tunaweka kwa hili bomba lenye liko hapa la kufanya maziwa ikuwe baridi. Tunaweza iweka hata kwa wiki moja kama haijaharibika, ina preserve.
Kwa hivyo hii ni kama ile wanaita fridge.
Hii ni kama fridge. Tunaiweka hapa, ile tumeuza ikibaki tunaweka hapa ama tutolee hapa tukiuza. Baada ya hapa inauzwa kwa, tunaweza itenga kwa masiku, inachukua karibu wiki moja tu, bora imechemshwa vizuri katika nini ambayo inahitajika, kiwango kile ambacho kinahitajika tunaiweka mahali hapa, halafu itakaa hapa tukiuza, tukitoa, tukiuza kwa wateja wetu.
Inaweza kaa kwa muda wa ya siku ngapi?
Ikiwa imekamuliwa vizuri na usafi, hakuna mambo na samadi, inaweza tamaliza 1 week.
Wiki moja.
Bila preservative, bora tu imeifanya ikuwe baridi, ni kuiweka tu ikuwe baridi, huwezi guza na kitu chochote.
Na Nimeona pia mashine nyingine huku, naomba pia utufafanulie inahusu nini Damaris, na nini ambacho kinaendelea huku. Nasikia mashine zinanguruma hapa ndani.
Hii pia
Na nimeona maziwa pia, naweza anza kukunywa.
hii iko tayari kukunywa.
Aha.
Hii tumeshaichemsha, tunaiandaa kwa sababu ya kuunda mala. Nataka kutengeneza mala ambayo imechemshwa ambayo ni mzuri.
Okay.
Haiwezi dhuru mtu. Na hii pia, hii ni chombo pia cha kufanya maziwa ikuwe baridi. Hii ni kula. Tukisha receive maziwa tunaiweka mahali hapa. Na pia hii inatoa. Naweza ingizia hapa, na tukitaka kutoa tunatoa na hizi pipe, ama tukitaka tuweke tui supply mahali tunatumia hii Weka hata kwa malori na lori zina supply maziwa yenyewe, lakini bado hatujafika hapo mahali tunaelekea.
Mhm. Mhm. Wakulima wataleta maziwa. Kwa hivyo unasema hapa pia ni coolant na
Yeah, hii pia ni coolant kwa fridge.
maziwa yanaweza dumu siku ngapi hapo?
Ni kama imechemshwa vizuri tu, juu maziwa si kitu ya kukaa muda mrefu sana kama haina ile ambayo ime preserve, lakini ikichemshwa tu vizuri niwekwe hapa inaweza maliza wiki moja.
Mhm. Mhm. Na nimeona mashine nyingine hapo, hizo ni mashine zipi?
Hii tu ni backup ya hii, ziko pamoja.
Mhm.
Hizi ndio mahali tunafungulia tukiwafanyia operation yetu hapo. Ukitaka high, ukitaka low, ukitaka ikuwe chini, ikuwe juu, tunatumia hizi.
Mhm. Kwa hivyo hii ndo kama engine ya hii.
Hii ya hii ni engine ya hii, iko pamoja.
Aha. Okay.
Lakini sasa ile yenye iko pale ndio inaweka yogurt. Kuna ingine pale ni freezer hiyo kuweka yogurt ikuwe vile imetengenezwa, isichache ama isibadilike.
Aha. Mhm. Kwa hivyo tukimaliza Doris, hapa tuna umesema value addition.
Yes.
Maziwa yanapokuja mnabadilisha haya maziwa, mnayapa ubora upi, mnatengeneza nini na nini?
Tunatengeneza yogurt, tunatengeneza mala na ingine tunaiuza ikiwa raw.
Mhm. Kwa hivyo tukiona umesema hapa inakaa wiki moja, tukiona zimefika siku 6 mnaweza tengeneza yogurt ndio isiharibike ama vipi?
Yogurt ni fresh milk, maziwa ile ambayo imekuja, yani ile imeingia tu, ile imekamuliwa tu ndio inakupea result nzuri ya yogurt, lakini ikikaakaa sana si sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hii tunaimonitor.
Mhm.
Hata saa zingine hiyo wiki iwezi isha kama bado iko ndani, labda tuunde mala, lakini kwa yogurt inahitaji maziwa ambayo imekamuliwa immediately.
Itakuwa imeenda. Mhm. Mhm. Asante, asante sana kwa maelezo mazuri. Mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zetu, na ni kwamba serikali za kaunti zimetakiwa kukubali kupigwa msasa hasa kuhusu matumizi ya fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa na wafadhili wengine. Anatueleza mengi mwanahabari wetu Leonard Achari.
Afisa kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Shirika la NEPAD Michael Kisilu amesema kuwa hatua hii itasaidia serikali za kaunti kutumia vyema fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa na wafadhili.
We are also recommending to the governors what we are calling the county peer review mechanism. The NEPAD Secretariat has borrowed from the African Union and the practice of the African peer review mechanism of heads of state peer reviewing each other, and has commended to the governors to adopt a system that is similar. In Africa, we have over 50 heads of state who peer review each other. And we are asking our governors to accept so that we can domesticate a similar system and allow governors to peer review each other.
Akiwahutubia wanahabari kwenye mkahawa mmoja mjini Busia baada ya kuzindua ripoti ya shirika hilo kuhusu miradi ambayo limetekeleza, afisa huyo amefichua kuwa tayari wameanza kuweka mikakati ya kuzipiga msasa serikali za kaunti.
And we have done the preliminary stages of that. We have drawn the instruments that need to be done for this exercise. We have approached the Council of Governors, and during the fourth Devolution Conference of 2017, it was actually passed and minuted that all governors will embrace the county peer review mechanism. So we are here also to tell governors that the county peer review mechanism is in the offing. We are working on it. We are bringing it. And as we are moving from the traditional ranking of counties, so we are not just ranking counties. We want counties to highlight their uniqueness. Every county in this country is unique. And some of us do not understand what happens in other counties because we have not been given the forum and the avenue for that.
Afisa mkuu katika afisi ya gavana wa kaunti ya Busia Ezekiel Okwach amesema kuwa serikali ya kaunti ya Busia iko tayari kupigwa msasa na shirika hilo pamoja na taasisi zingine.
Najua ya kwamba His Excellency the Governor pamoja nasi kama watendakazi wake tutaweza kujukumika kufanya juhudi kuona ya kwamba nasi pia tumeweza kupimwa kulingana na hii hali ya peer review, ili tuweze kujua ni wapi tunasimamia. Hasa mara nyingi sana katika governance tunaangalia ni wapi tuliko na ni wapi tunataka kwenda na ni wapi tumetoka. Na katika hayo lazima tujipime kulingana na wale ambao wanatuona, nyinyi pamoja na wale wananchi ambao tunawatendea kazi. Nyinyi ndio mnajua kama tumetenda kazi, kama hatujatenda kazi, na ni changamoto yapi ambayo tunakabiliana nayo na ni yapi ambayo tunaweza kufanya pamoja, ili tunaposhikana mikono tuweze kuikamilisha Na watu wa Busia waweze kufurahia maisha kama watu wa Busia.
Leonard Achari, West TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mwanahabari wetu Leonard Achari, naomba kidogo tuende mapumziko mafupi, angalau nasi pia tupate kopo la maziwa. Naona maziwa yako pale ya rangi nzuri kweli. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutapiga story bado na viongozi wa chama hichi cha ushirika. Umesikia pale kulikuwa na uongozi duni, sasa hivi wamebadilisha, kuna uongozi ambao unatilia maanani zaidi maslahi ya mkulima. Tutakuwa tunazungumza vile vile, watatufahamisha kuna maswala na ushirikiano. Umesikia kuna ushirikiano kati ya chama hiki na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, vile vile na shirika moja kutoka Ujerumani. Watatueleza ilifika vipi na wanufaisha vipi. Alafu tukimalizia tutakuwa tunaangalia jinsi ya kutengeneza vitu kama yogurt. Nimesikia kuna yogurt, nimesikia kuna mala hapa, tutaangazia jinsi ya kutengeneza masuala haya yote. Hayo ni baada ya mapumziko mafupi, na bado taarifa Kenya Kenya ziko kapuni, usikwende mahali popote.
West TV, tazama ilivyo. Welcome to Westside Hotel, located in a serene, airy environment in Milimani, Kitale Town. You are guaranteed of peace and comfort with its contemporary style and modern amenities. We make your stay exceptional. Westside Hotel is equipped with state-of-the-art bouquet, free Wi-Fi internet services and conferencing facilities. We offer standard and superior guest rooms that are combined with style and elegance. With our top creme de la creme chefs, you get to enjoy our mouth-watering exquisite culinary experience. Its pleasant environment and polished services offers you ample open-air relaxation garden time. For the best cocktail drinks, visit our bar to quench your thirst. Swimming pool and secure spacious parking. For bookings, contact us on 0732 993 110 or 0719 500 635.
Karibu West FM ICT Center Kakamega. Tunatoa huduma bora za mtandao kama vile Wi-Fi, typesetting, printing, photocopy, lamination na binding kwa bei nafuu. West FM ICT Center Kakamega pia inakusaidia kupata huduma za kiserikali kama vile huduma za KRA, NHIF, NTSA, HELB, eCitizen na nyinginezo. Vilevile tunachapisha kadi za biashara, harusi, vyeti na ratiba za mazishi. Hatimaye, kwa matangazo kwenye redio ya West FM, Mumbo FM na televisheni ya West TV, tembelea afisi yetu ya West FM ICT Center iliyopo kwenye jumba la Ambwere Plaza, orofa ya pili, au tutumie barua pepe kwenye westfm104@gmail.com.
Khukhwakanila Mumbo FM kumwenda kumuyakha kuno kucha khuwambasha chikholo che Mumbo mwa Kenya. Mumbo FM eli nende banamakhuwa basicha bayungubafu nende bayingilifu alubeka we bunamakhuwa. Anano olanyola kamakeni mubwimbi, mubwichufu nende mubalayi nabalanga kekholekhe.
Ngeno Abakenya abanji nibatsile okhwikhoyera oburuchi obwomutsingongo nomba ugatuzi.
Mubibaki bye khukhwetikitya,
Nono nawenya omanye oli omundu umurikhe khubolele omanye khukenda kali khukenda silo, onyola omundu aliyengela akhatubilisha busa akhatu.
khukhwenukuna ne khukhwokesha kumwima nende liba lye chikholo che Mumbo mwa Kenya.
Omurekeresi, embakha niyo khulikho endalo yino eli mbo ewe nga omusakhulu, yani endalo yosi yosi wechukhana wenyokhela khundebe omwana tawe.
Khukhwokesya kamakali khubilyo byefwe bye sikhale,
Makila khwalichanga khale nende kamapwoni bakukhu befwe batekhanga abele otekha simakila nolila kamapwoni bali lelo balila chichai.
sitube nende chimbakha ne kimienya kye khusimachamacha.
Okhwaka sipondi.
Ne lundi okhebilila khukhwakana na banamakhuwa bowo nga Kituyu khwa Simiti, Omusungu wa Baleka, Omusimisi Sifumbo khukhwana sipwoni, Nanjala Masinde omukhana mubuya ne babandi buli saa, endalo nende bise khu Mumbo FM.
Mumbo FM, engo wefwe.
West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji, karibu tena. Nilikuahidi ni mapumziko mafupi, lakini ule utamu wa maziwa nimeupata, wewe hujaupata, nimepata kwa ajili yako. Karibu sana kwa awamu ya pili ya matukio ya West TV, taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku nzima. Wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti kukuandalia taarifa zinazokuhusu, taarifa ambazo zinakuathiri na taarifa ambazo ni za kiutendeti. Naitwa Samuel Munai. Kama nilivyokuahidi tukienda mapumziko kwamba nitajiunga na mabingwa ambao wanafanya kazi hapa watueleze mengi zaidi kuhusiana na chama hiki cha ushirika. Sasa hivi nimejiunga na naibu mwenyekiti wa chama hiki ambapo atatueleza jina lake, atatueleza suala la ushirikiano, manake naona kuna ushirikiano zaidi na wanasema kuna chama cha ushirika cha Vihiga, bado kuna serikali ya kaunti ya Vihiga na kuna serikali ya kitaifa na bila shaka kuna serikali ya taifa la Ujerumani ama chama kimoja cha ushirika kutoka taifa la Ujerumani. Karibu sana bingwa, naomba mfahamishe mtazamaji jina lako kamili alafu tuendelee.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina najulikana kama Yusufu Chahilu Amadiva. Mimi ndo mwenyekiti mdogo hapa Vihiga Dairy, na nikidhani tumepata usaidizi kutoka kwa watu karibu wanne. Kuna wa Germany, hii WHH ambayo imetusaidia mpaka na ATM ambayo mnaona nyuma hapa, na mambo mengi ambayo wametufanyia, wamenunulia wakulima mpaka vifaa vya ukulima, vya kulisha ng'ombe, wametusaidia mpaka pahali hapa ambapo tupo. Kidogo tukawa tunazuazua kidogo, ndio tukaja tukapata serikali ya kaunti ikituingia na ikatuletea kitu kama kula, ikatuletea kitu kama generator kwa sababu ya kutusaidia maziwa yasiwe ya kiganda wakati stima inaenda. Tukitoka kwa hiyo tukarudi moja kwa moja kwa hii Narich. Narich ni wale ambao wamekuja tena kutoka, inashirikiana serikali kaunti, serikali kuu na serikali ya kaunti kutusaidia mambo kuendesha moja kwa moja hapa. Kwa wakulima wanafunzishwa namna ya kufanya ukulima, mpaka hata management imefunzishwa namna ya kumanage dairy. Wao wafanyikazi wamefunzishwa namna ya usafi wa maziwa na mambo mengine mengi. Kutoka kwa hawa tunakuja kwa ile serikali kuu. Serikali kuu imekuja ikatuletea kula kubwa ambayo inabeba maziwa lita 3,000 tunayo hapa, wakatuletea mpaka na generator nyingine ambayo inatusaidia. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali kuu na serikali hii yetu ya kaunti na ya Bwana Wilberforce Ottichilo na serikali hii na serikali ya Ujerumani, lile shirika la kutoka Ujerumani, na wote ambao wanafanya kushirikiana na sisi kwa kuendesha hii biashara yetu ya maziwa. Nafikiri tutaenda mbali ikiwa tutakwenda kwa ushirikiano huo. Asante sana.
Naomba kwa sababu masuala ya COVID-19, mtazamaji, naomba nimkaribishe katibu wa shirika hili na atueleze kidogo masuala yanavyoendeshwa katika eneo hili yako vipi. Karibu sana katibu. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ungemweleza jina lako kamili alafu tuendelee.
Okay, kwa majina naitwa Alex Mbugi Javaya nikiwa katibu mkuu wa Vihiga Dairy Cooperative Society. Hili ni shirika ambalo linawajali wakulima zaidi haswa kwa upande wa maziwa yao. Tunachukua maziwa yao kwa niaba ya wakulima na tunayauza, kisha baadaye tunawalipa baada ya majuma mawili. Ukitazama vizuri kabisa katika nchi yetu ya Kenya kuna vyama vya ushirika vingi sana, lakini napenda kujivunia shirika hili letu la Vihiga Dairy kwa sababu hili ni shirika ambalo linamlipa mkulima baada ya majuma mawili na analipwa kwa kilo moja shilingi 45. Tukitazama vyema zaidi upande mwingine tuko na Agrovet ambao pia vile vile wakulima wanapata vyakula vya ng'ombe supplements, na vile vile wanapata vyakula vingine tofauti tofauti.
Na tukiangalia kidogo, Vihiga inajulikana sana kwa maswala na majani chai. Mbona mkaamua mje na chama cha ushirika cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa?
Tunavyojua nchi yetu ya Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo inategemea kilimo zaidi, na kuna aina mbalimbali ya ukulima, na yale ambayo tutatazamia ni agribusiness, pale ambapo mkulima atapata faida ya juu zaidi. Ukitazama upande wa ng'ombe iko na faida zaidi kuliko ile ya majani chai. Kwa hivyo shamba zetu ni kidogo na unaweza fuga ng'ombe zaidi ya 10 na utaulisha kwa chakula kidogo, na baadaye faida yake itakuwa iko juu. Kwa hivyo wakulima wengi wanaegemea zaidi wakati huu upande wa ng'ombe kuliko majani chai.
Serikali ya kaunti ilikuwa na mpango wa kuwapa wakulima ng'ombe, sijui mnashirikiana moja kwa moja, wakishapewa ng'ombe basi wanajiunga moja kwa moja na chama chenu ama vipi?
Naam, pia vile vile tunamshukuru huyu gavana wetu Wilbur Ottichilo kwa sababu pia naye amejiunga nasi moja kwa moja kuona kwamba hili shirika limeweza kusimama, hata hivyo likaweza kutoa maziwa mengi zaidi. Hapo hivyo alijitolea kila mwaka anatoa ng'ombe 75 katika wakulima wale ambao kuna wale wakulima ambao wanataka wafuge ng'ombe zao za maziwa. Kwa hivyo bado anaendelea, na mnavyojua huu ni mwaka tu wa tatu peke yake. Kwa hivyo ndio anazidi kusaidia kuona kwamba chama hiki kinasimama kabisa.
Safi safi. Umesema mkulima akileta maziwa yake
Analipwa baada ya majuma mawili, na pale hivyo hivyo haji kupokea pesa taslim, tunamtumia pesa yake kwa simu. Kwa hivyo anazipokea pale pale ambapo hapo.
Alafu mmefanyaje ndo ulaghai? Unajua pia vyama vinakufa kwa sababu ya ulaghai. Ulaghai labda mmefanyaje kuweza kuondoa mambo na middleman? Oh, mimi si mkulima, mimi sina ng'ombe, lakini kwa sababu mimi najuana na nyinyi nachukua maziwa kwa ukulima alafu nawaletea.
Naam, pale hivyo maneno ya ulaghai hapo ndio inaangusha vyama vya ushirika, na kama Vihiga Dairy tunajaribu vile tunavyoweza kuona kwamba maziwa yanayokuja yanatoka kwa mkulima. Mafunzo tunayowapatia kupitia vyama ambao wameweza kuongea, huwa tunakutana nao wakulima moja kwa moja, na bila shaka ulaghai, tunajua maboma za wakulima wetu, kila wakati tunawatembelea, tunapowapatia mafunzo tunajua mkulima ako na kiwango kipi ambacho anaweza toa maziwa. Kwa hivyo hivyo ndio tunavyo.
Asante, asante, asante katibu. Naomba nimkaribishe mwenyekiti tueleze maswala ya uongozi, manake chama hiki nimefahamishwa, labda utatupa historia kidogo na mmebadilisha vipi mlivyokuja ndani ya afisi.
Mimi sio mwenyekiti, mimi ni meneja.
Meneja, naam, samahani, samahani. Meneja, tueleze labda uko na historia kidogo ya chama hiki, kilianza vipi, kilianza wapi na mambo yanakwenda vipi mpaka sasa. Nafahamishwa mlibadili mambo sana mwaka 2014.
Chama hiki kilianza mwaka wa 1986. Kikawa kina yumba yumba, kinaamka kinaanguka, kinaamka kinaanguka, lakini mwaka wa 2014 ndio kamati mpya iliteuliwa ya hii kamati ambayo iko wakati huu chini ya mwenyekiti wa Simon Ahuga na naibu wake huyu Bwana Chahiri.
Naibu wake
Ndio kimeinuka tangu wakati huo kupitia mbinu za kisasa za usimamizi ambazo zimesaidia chama hiki kufika mahali tumefika wakati kama huu.
Mbinu za kisasa zinajumuisha nini nini na nini?
Kuwalipa wakulima wakati unaofaa, kuwafunza wakulima jinsi ya ufugaji bora, kilimo biashara, na wakulima wamepata kupokea mbinu hizi na wakazichukua na zinawasaidia kupata mapato katika nyumba zao.
Asante. Sasa mbele iko vipi tukiangazia chama hiki kinaazimia wapi?
Mbele ni kuzuri, tunatazamia kuanza kuyapaki maziwa yetu. Hata hivi karibuni, wiki ijayo, tutapata mashine ya kuweza kupak maziwa, kuunda yogurt, kuunda mala, kupak maziwa na kuuza kwenye soko, ndio angalau idumu, pia tupate faida zaidi ya mapato.
Ndio angalau idumu. Sasa hivi mnauza vipi? Maanake unasema ndo mpaki mwanze kuuza.
Sasa hivi tunauza rejareja,
Aha.
lakini tukianza kupaki maziwa tutapata faida zaidi.
Kwa hivyo unahakikisha vipi wakulima?
Na hakikishia wakulima kwamba waendelee kuleta maziwa yao kwenye dairy, na hapo mbeleni faida itakuwa zaidi na watapata mapato zaidi.
Nimeona pia kuna maziwa ya mbuzi, nimeona pale bango ya kwamba maziwa ya mbuzi yanapatikana. Ni bango tu ama ni kweli maziwa ya mbuzi?
Maziwa ya mbuzi yanapatikana mahali hapa. Tumeanza kwa udogo ili wakulima wa mbuzi pia wapate kuleta maziwa hayo hapa tupate kuwauzia. Unajua maziwa ya mbuzi yana manufaa zaidi kwa sababu pia yanatumika kama dawa, pia yako na lishe bora kwa mwili wa mwanadamu. Pia yanapatikana mahali hapa.
Kwa hivyo mnapanga kuweza kuwapa wakulima mbuzi wafuge ndo walete maziwa ama itakuwa vipi?
Tutajadiliana na serikali kuu, serikali ya kaunti na Wizara ya Kilimo ili pia wapate kuwasaidia wakulima wapate mbuzi, wale ambao wako na mbuzi walete maziwa na wale ambao hawana wahamasishwe juu ya ufugaji wa mbuzi ili wapate kuleta maziwa ya mbuzi mahali hapa.
Manake najaribu tu kufikiria mbuzi mmoja atatoa lita ngapi ndio?
Kwa kawaida mbuzi mmoja anatoa lita 3.
Huyu wa kawaida huyu.
Mbuzi wa grade au German
Goat.
Inaitwa German Alpine. Na C9 au wanatoa maziwa mengi. Unapata mbuzi mmoja anatoa maziwa lita 5. So ukiwa na mbuzi kama watatu leta maziwa lita 15 kwa kila siku.
Kwa hivyo meneja, sasa hivi mtu akitaka maziwa mbuzi atapata?
Atapata.
Yapo eh?
Yapo.
Sasa hizi mko na kiasi kama kipi?
Unajua yakija yanauzwa. Siwezi kuyapata, lakini sasa hivi unapata maziwa mala ya mbuzi.
Safi, safi. Naomba mwisho tuzungumze na mkulima, manake haitakuwa vyema iwapo utazungumza na viongozi tu na bila mkulima. Labda bingwa njoo, bingwa njoo tuzungumze, utuambie chama hiki kinakufaidi vipi? Labda kwa mtazamaji ambaye anakutazama utamwambia jina lako alafu umwambie, utuambie chama hiki kinakufaidi vipi wewe kama mkulima wa ng'ombe.
Mkulima wa ng'ombe. Kwa majina naitwa Evans Omido, nikiwa mkulima wa Vihiga Dairy Society. Hii society nisaidiwe kwa sababu nakamua maziwa nyumbani, nikileta hapa maziwa, nikipata pesa kidogo nikitumikia huko nyumbani na vitu zingine kama chakula nini, nikitafutia hapo nyasi, nikitafutia dawa.
Kwa hivyo mapato yameimarika sana kwa sababu ya chama hiki.
Iko mzuri sana.
Unaambiaje wakulima wengine?
Wakulima wengine nawaambia mkuje mjiunge na kikundi hii, tuende mbele.
Na tuzidi kufuga ng'ombe.
Na tuzidi kufuga
Ng'ombe wa maziwa. Mtazamaji, ndio hivyo umesikia kutoka kwa Ngoswe wenyewe wanasema mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mtazamaji, tuvuke hadi katika jiji kuu la Nairobi ambapo huku mipango ya mazishi ya mbunge wa Matungu Justus Murunga Makokha ikiendelea, wajane wake wawili wameelekea mahakamani kupinga agizo la mahakama la kupinga mazishi ya mbunge huyo kuandaliwa jinsi ilivyoratibiwa kutokana na maombi ya mwanamke mmoja kwa jina Agnes Wangui anayedai kuwa alikuwa na uhusiano na marehemu na uhusiano huo ukasababisha watoto wawili. Anafahamisha mengi mwanahabari wetu Leonard Wamalwa.
Wajane hao Grace Murunga na Christabel Murunga kupitia kwa wakili wao Patrick Luta wameitaka mahakama kuondoa agizo la kusimamisha mazishi ya mwenda zake Murunga ambaye yamepangwa kufanyika nyumbani kwake Matungu mnamo siku ya Jumamosi ijayo tarehe 28 mwezi Novemba mwaka huu.
Tunaomba kwamba huyu mama Agnes Wambiri Wangui atoe hiyo injunction kotini, mwili wa mume wangu uachiliwe, twende tukamzike, maana hata government imegharamika sana na mipangilio yote ya mazishi iko tayari. Mahakama iruhusu, itoe uamuzi kwamba DNA samples zichukuliwe, itoe hiyo injunction, alafu atuachilie mwili twende tukazike.
Akizungumza na kituo hiki nyumbani kwake Utawala hapa jijini Nairobi kwa niaba ya mwenzake Grace Murunga aliyesafiri nyumbani, mjane Christabel Murunga alisema kwamba itakuwa ni hasara kubwa iwapo mazishi hayo hayataandaliwa jinsi ilivyopangwa kutokana na pingamizi za mwanamke huyo Agnes Wangui.
Kulingana na mahali mipangilio ya mazishi imefika, ni government. This is a state funeral. Government has done everything kushughulikia mazishi na inafika mwisho wake siku ya Jumamosi tarehe 28. Kama yeye anaona kwamba anataka mwili uendelee kukaa live funeral, ata have kuweka deposit ya 10 million Yeye mwenyewe, kwa sababu ni yeye ako na haja ya mwili kukaa huko. Because the government will have to pull off.
Hata hivyo, Christabel alisema kuwa mahakama iko huru kumruhusu mlalamishi huyo kuchukua chembechembe za mwili wa marehemu kufanyiwa vipimo vya DNA ili kubaini iwapo watoto hao James Wambiri na Asha Kuteha ni wanawe marehemu Murunga, lakini hatua hiyo haistahili kusimamisha mazishi yake ya heshima ambayo inaendelea kupangwa.
Tunamruhusu achukue samples za DNA ili aendelee na hiyo shughuli ya DNA. Na tungependa iwe imefanyika latest Tuesday, ndio matayarisho iendelee, kwa sababu it is really tormenting. We are mourning, na yeye anapeleka kesi kotini. Kwa hivyo yeye afanye haraka, achukue DNA samples na tuachilie mme wangu twende tukazike. Aache kutusumbua kwa sababu hatumjui.
Mbunge wa zamani wa Matungu David Were aliyemtembelea mjane huyo na familia yake nyumbani kwake ili kumfariji, pia aliomba mahakama kusikia kilio cha familia hiyo, huku akiwashutumu vikali wanasiasa wa Matungu ambao tayari wameanza mikutano ya kampeni za kutaka kumrithi mbunge huyo hata kabla ya mazishi yake kuandaliwa.
Kuna watu wameanza kukimbia. Kimila yetu huwezi rithi mko wa mtu kama bado hajafanya nini, hajazikwa. Na tunajua kwa ground watu wanakimbia, mikutano zinaendelea mpaka nashindwa kuwa hawa watu kumbe hawana nini hata huruma. Ni kama kitu wamefurahi, ndio kwa wanaendelea na mipango zao za mikutano ya kuangalia nani atachukua mahali pa Murunga.
Jamaa wengine wa marehemu akiwemo George Nyongesa wamewataka wakazi wa Matungu kuwa watulivu huku mipango ya mazishi ikiendelea, huku wakimtaka mwanamke huyo kushauriana na familia hiyo juu ya wanawe pasipo kupinga mazishi ya mwenda zake.
Na mimi nataka tu kuambia watu wa Matungu kwamba watulie, maana mipango inaendelea jinsi ilivyoratibiwa. Tunawania kwamba kwa mapenzi ya Mungu tutalaza ndugu yetu Jumamosi tarehe 28.
Na kama jambo lingine, labda unajua mtu anaweza kuwa na huzuni, labda anaona atakuwa na baridi sana mheshimiwa kama ameenda. Nataka kumwambia pia mheshimiwa na mandugu, kwa hivyo asiwe na wasiwasi yote, tunamkaribisha hapa nyumbani.
Angekuja personally kwa boma. Mimi ni mama Mluhya. Waluhya hawatupi watoto. Singekataa watoto kama ni wa mume wangu.
Nikiripotia West TV kutoka mtaa wa Utawala katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Tukiendelea na taarifa zetu mtazamaji, mbunge wa Kimilili Didmus Wekesa Barasa anawataka viongozi wa eneo la Magharibi kushirikiana kwenye jitihada za kuboresha eneo hili kiuchumi badala ya kuwagawanya wakazi kwa misingi ya vyama. Eric Lumbasi anatukamilishia taarifa hiyo.
Kwenye mahojiano ya kipekee, Barasa anahoji kuwa maeneo mengine nchini yalishirikiana kuhusisha maoni yao kwenye ripoti ya BBI, akisema eneo la Magharibi tunastahili kufuata mkondo huo.
Umesikia Wakikuyu tayari wameanza kusema kwamba wanataka tukuwe na minimum guarantee of returns, kwamba majani chai yao, kahawa yao na maziwa, serikali itoe kwamba kilo moja ya majani chai ni pesa hii, lita moja ya maziwa ni pesa hii. Na wamefanya mikutano mingi kusema kwamba kama haya haitaingizwa kwa BBI hatutaunga BBI. Umesikia wale wafugaji wamekutana, wametoa pia ule mwongozo. Kwa hiyo umesikia kwamba jamii ya mkoa wa Magharibi wa zamani tumekutana pia tukadevelop our minimum returns kwamba mpaka hii ifanyike ndio tuunge mkono BBI. Lakini umesikia tu kikundi moja imesanyana hapo inaongea mambo yao ya chama, vile watapanga chama. Wananchi wa Bungoma watakula chama. Yeah. Lazima tufanye mkutano tuone wakulima wa miwa, wakulima wa kahawa, ni kitu gani ambayo tungependa iwekwe chini ya hii BBI.
Hata hivyo, amesema taifa la Kenya linastahili kukuwa na sheria muhimu za kufanikisha ugavi wa rasilimali nchini, akisema sheria hiyo inaweza kuwepo bila kuwepo kwa kura ya maoni.
Hatujaona wakulima wetu wa miwa ambao wameumia miaka mingi zaidi na wale wa kahawa, kwamba kuna proposal ya kuwasaidia katika masuala ya subsidies, masuala ya kuleta mbolea, masuala ya kuleta fedha kama vile ilikuwa ile ya zamani kwamba ndio wa develop mambo yao ya miwa, vile jamii ya Wakikuyu wanasema kwa kutetea mambo yao ya Mambo yao ya majani chai, ya kahawa na maziwa. Kwa sababu hiyo yote imekosekana na viongozi wetu hawajatuweka pamoja, wao kwa mambo yao ya kuunda vyama vyao kule.
Hata hivyo, amesema machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu yatatatuliwa kupitia walioshindwa kukubali uamuzi wa wananchi, akisema si vyema kushinikiza wananchi kupigana.
Anasema kwamba ati hii BBI itakuja kutatua shida ambayo imekumba hii Kenya ya ghasia baada ya uchaguzi. Hiyo haiwezi kutatua, kwa sababu watu wanapigana kwa sababu wanasema kwamba pengine kura zimeibiwa, na yule ambaye anatakana kuhakikisha kwamba kura hazijaibiwa ama vile vile mfumo wa kupiga kura ni mfumo ambao ni wa uwazi na unazuia electoral malpractices ni IEBC. Na kufanya IEBC kuwe huru, imakinike, si lazima ufanye referendum, sababu sheria ambayo inabuni IEBC ipo. Kuifanyia marekebisho hiyo tutaifanyia tu katika bunge letu la kitaifa. Na watu wakubali kwamba ukishindwa uchaguzi umeshindwa uchaguzi, wewe ufanye kazi nyingine. Wapo Wakenya wengi ambao walikuwa wanataka kuwa magavana walianguka, wanashughulika na kazi nyingine. Wapo wengine walikuwa wengi walikuwa wanataka kuwa seneta, wakaanguka, wanafanya shughuli zingine kule, na wengine na MCA na MPs na kadhalika.
Eric Lumbasi, West TV, wadi ya Kimilili, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.
Tuhitimishe taarifa zetu mtazamaji kwa kuangazia masuala ya utamaduni, ambapo jamii pana ya Tachoni imeweka mikakati ya kuwatoa watoto jandoni, tamaduni wanayosema itafuata sheria na taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya kama njia mojawapo ya kupambana na virusi vya korona. Anatufahamisha mengi mwanahabari wetu Edwin Sasaka.
Akizungumza na wanahabari katika kijiji cha Sinoko wadi ya Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, mwenyekiti wa jamii hiyo Letia Sewekesa Wasilwa amesema wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa utamaduni huo ambao hufanyika mwezi wa Disemba unakamilika vizuri huku sheria za afya zikifuatwa kikamilifu.
Wao watoto wametairi mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12. Na hayo yote yametendeka kulingana na mila yetu ya Watachoni ya kutairi watoto. Tutatoa watoto kama ifuatavyo. Tarehe 5 watakuwa Miu na Lunyu. Tarehe mwezi ujao wa 12. Tarehe 7 tutakuwa mahali panaitwa Mufule. Stavicha inaitwa Mufule. Tarehe 8 tutakuwa Sinyerere ile ya Chereng'anyi na Siboti. Tarehe 9 tutakuwa Luhoba wa Buhonyi Mufurusi. Tarehe 10 tutakuwa Matiri na Mtali, Milele na Sambu na Big Tree pamoja na Kanyarkwar. Ni hiyo ni mambo ya Trans Nzoia. Tarehe 11 tutakuwa Mautuma, Sihendu, Msenda, Mwikono na Chepkora.
Mzee Wekesa Njebo na Kitare pamoja na Barasa Jumbe walitaka mrengo mwingine ambao umejitokeza kuwapinga kuungana nao ili kupigania matakwa ya jamii pana ya Watachoni.
Kama Watachoni hatutaki pingamizi. Mila hayuko na kutawanya watu, mila huleta watu pamoja. Kwa hivyo sisi kama Watachoni tumeamua kufuata mila vile wababu zetu walikuwa wanaielekeza. Pia tunataka kuhimiza wale ambao wanafikiria wana uwezo wa kusimamia Takuso waje watujoin, watu uunge mkono, tuende pamoja. Wakati kura itakuja, wale ambao wanafaa na wataonekana na wazee kama ni watu wanastahili kuongoza, tutawapatia nafasi.
Leo sisi tunaungana mwezi wa 12 tunataka kutoa watoto yetu jandoni, na lazima tufuate masharti ya serikali na lazima tufuate masharti ya mila. Hatuwezi kukeuka mila yetu na hatuwezi kwenda kasoro na utamaduni wetu. Na ile mtu asiyezingatia, sisi nafikiri tutamchukulia yeye njia ingine. Ukiwa unataka tuandamane na sisi, utafuata maneno ya wazee.
Naye mkurugenzi wa masuala maalum na mikasa katika serikali ya kaunti ya Bungoma Bikaro Buyela aliomba jamii pana ya Watachoni kudumisha mila yao na kupitisha kwa vizazi vijavyo.
Mila na desturi zetu ambazo zilikuwa zinahifadhiwa enzi za baba wetu, watoto wetu Walikuwa na tabia njema sana, lakini saa hii tunashuhudia visa ambavyo sio vizuri. Sasa nimekuja tu kuwahimiza, kuwapongeza kwamba watilie manane kuleta discipline kwa community yetu ya Watachoni. Kuna wale wazazi wengine ambao wamekiuka kwa mambo ya mila.
Ni mila ambayo itafanya mwezi wa Disemba na jamii hii pana ya Watachoni, huku wazee hao wakiahidi kwamba watafuata sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya kama njia mojawapo ya kupigana na virusi vya korona. Nikiripotia West TV kutoka wadi ya Ndivisi, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunafika mwisho wa matukio ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku nzima siku hii ya Jumapili, na badala ya kusomea studioni kama ilivyo ada siku ya Jumatatu hadi Jumamosi, bali leo hii tumekuwa katika kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Vihiga, ambapo kuna chama hiki cha ushirika ambacho kimejitolea kuweza kuhakikisha kwamba Vihiga haitajulikana tu kuwa eneo la kukuza majani chai, bali pia kilimo cha ng'ombe wa maziwa, chama ambacho kimejitolea kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa vizuri, wakulima wanahifadhiwa maziwa yao, na ni chama ambacho kama ulivyosikia kutoka kwa viongozi wa chama hichi, kuna ushirikiano mzuri zaidi kati ya chama hichi na mashirika mbalimbali yakiwemo mashirika ya Ujerumani, ikiwemo serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Vihiga, kuboresha tu mtazamo wake, kuboresha mazingira ya ufanyikazi, kuboresha ushirikiano kati ya chama hiki na wakulima. Alafu inasisitiza kwamba ni chama ambacho kimejitolea kuweza kuhakikisha maslahi ya mkulima wa ng'ombe wa maziwa yanaweza kuafikiwa na kutekelezwa vizuri zaidi. Naitwa Samuel Mnae ambaye nimekuletea taarifa hizi kutoka eneo hili, bila shaka nikielekezwa na Eric Lumbasi kuhakikisha tu kwamba picha na sauti zinakupa taswira ambacho ya kile ambacho tumeangazia kutoka eneo hili. Shukrani za dhati zikuendewe mtazamaji kwa kuchagua runinga ya West TV siku zote kututazama jinsi tulivyo. Shukrani nyingine ziende kurugenzi wetu kwa kufanikisha safari kutoka kaunti ya Bungoma hadi kaunti hii ya Vihiga, na bila shaka safari hiyo haingewezekana bila udereva wake mzee mzima Johnston Mukasa wa Mbulwa. Kwa na wakati mwema, tupatane ardhi hapo Maulana wakati mwingine. Wakati huu ni wakati wa maziwa, wakati wote eneo hili ni wakati wa maziwa. Mimi naenda kuchukua kopo langu la maziwa, niongeze uhai, niongeze afya, niongeze miaka. Naitwa Samuel Munai na kutakia wakati mwanana.